Also have Bunge la Wananchi here.
Sorry, maybe yes, we do have Bunge la Wananchi here.
Bunge la Wananchi, we do. Okay.
Yeah, let's hear from them as well. Public participation, is she right, or do you agree with the calls? And as a member of Bunge la Wananchi, how come you haven't participated?
Thank you very much for this opportunity. Kwa majina naitwa Henry Osoro Manoti. Mimi ndio chairman wa Bunge la Mwananchi Kisii. Jambo la public participation inakuanga tamu mkiongea kwa maredio, kwa makaratasi, lakini kwa ground naita ni scam. Why? Hiyo public participation inasemwa, mkienda pale wanakuwa ni watu wako mobilized waende kusema vile wenye wanataka. Ukienda pale wewe uko na maoni yako, haifanyi kazi. Kama utapata nafasi uongee, hiyo view yako haifanyi kazi, maana wao wanakuja na mambo yao, wanakuja tu ili muonekane ya kwamba mpate picha ya kwamba walifanya public participation, lakini kwa ukweli ndani yake maoni yenu hayana kazi, maana wao wako na mpango yao na michoro yao. Number two, wakati wanafanya matangazo, mimi sana sana mimi niko kwa ground. Mimi ni mzee, mimi sio kijana, mimi ni mzee, ninakaa hapa mtaani hapa, nategea redio zote za kienyeji. Mimi naona public participation kwa newspaper ambayo mwananchi wa Kisii wa ukweli wenye wanasoma ni wachache sana newspapers. Wamama wanategemea redio ya Kikisii. For example, mimi nimetoka upande wa Bonchari, Bomariba Ward, kijiji kinaitwa Entanke. Juzi wakati walikuwa wanatangaza Kisii County, walikuwa wanatangaza ufanisi wa county ndani ya Kisii County. Kuna dispensary mahali nimetoka ya kwetu inaitwa Entange Dispensary. Mama mmoja akakuwa being hired akasema iko na maternity ambayo ni dispensary ya kawaida haina kitu kama hicho. Sasa mpaka wananchi wakasema hii ni Entange ingine ama ni hii ya kwetu? So mimi naita public participation kama ni scam ya kumobilize watu pamoja, wako hired wapeane maoni ambayo wamepewa, wamewekewa ndani yao, bali sio maoni ya wananchi. Mkipeana kama wananchi hayafanyi kazi. Thank you very much.
Thank you so much. Let me go over to Eric. I think you've heard from the people of Kisii as far as making sure that public participation is inclusive, that it works, that it's honest, that it reaches people. Yeah, what are your thoughts?
Thank you once again. I will begin by saying that we need to sensitize our people on what public participation entails. That should be the first entity, because when you say that public participation, people are told what to speak to. We are doing public participation on budget making process, for instance. We've come to Nyaribari Chache and people are saying, "We want you to do road X to Y." You can't put really on their mind that road because that road exists there. They want water to be done in place X. You can't do that water in place Y. So it depends on what this public participation is about. That's number one. But on the issue of mobilization, I have not had a case where people have gone to attend public participation and they have been locked out because they were not mobilized by a politician. If that has happened, then I can be informed now. Because public participation is not for select few.
Right. But are some people let in after being mobilized by a politician? Yeah, maybe no one is being, perhaps no one is being locked out, but there are also those who have been mobilized by politicians to push a specific agenda.
That's why I really don't understand which this agenda this politician will be having that interest on, that the public will not dispute. Of course, I do not attend all public participations, but I've attended a few, right? And not all views that will be given in a public participation exercise will be incorporated, right?
Okay. Still, the question.